Mheshimiwa Rais, nawathibitishia umma wa Tanzania kwamba kama kuna wakati Mheshimiwa Rais umevisaidia vyombo vyako vya ulinzi na usalama kwenye eneo la makazi ni katika kipindi hiki cha serikali yako ya awamu ya tano. Na ndiyo maana vyombo vya ulinzi na usalama, iwe ni polisi, kila kukicha majengo ambayo unatupa fedha tunaendelea kuyazindua. Tunakuwa na majengo ya uhamiaji, tunakuwa na majengo ya zimamoto. Na leo Mheshimiwa Rais, Jeshi la Magereza Tanzania katika historia ambayo leo unaenda kuiandika, walikuwa na majengo duni tangu mkoloni alipoacha jeshi la magereza hapa, hawakuwahi kuwa hata na nyumba moja ya ghorofa. Leo Mheshimiwa Rais umetujengea magorofa ambayo umeandika historia, ambapo vijana wetu sasa wataenda kuishi na kufanya kazi kwa moyo mkubwa na ari kubwa. Na nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais, ulipotupatia fedha bilioni 10 kujenga makazi haya ya askari, yalikuwa yamelenga kujenga magorofa manne katika nyumba moja, block moja. Lakini TBA walipokuja hapa hatukuweza kutimiza azima hiyo, lakini naamini alipita hapa Ibilisi Shetani na jeshi lake. Na Ibilisi Shetani alipokuja akakalia saiti hii, ndiyo maana TBA walikuwa na kigugumizi kwa sababu walikuwa wamepigwa upofu. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe kama amiri jeshi mkuu ulipotinga hapa ukiwa na majeshi mawili, jeshi la Mungu pamoja na jeshi lako la ulinzi wa wananchi wa Tanzania na JKT, jeshi la Ibilisi Shetani waliweza kukimbia na kuiacha site, na ndiyo maana site hii ikakaliwa na majeshi yako, na matokeo yake Mheshimiwa Rais tumeyaona, ambapo leo unaenda kutukabidhi nyumba hizi.